Kufuatia kifo cha mtoto mdogo ambaye kifo chake kimezua utata baada ya kudaiwa kutumbukia kwenye ndoo ya maji chooni na kufariki alipokuwa ameachwa na mama yake mzazi nyumbani pamoja na dada wa kazi, lakini kukidaiwa kuwa na tuhuma za kuhusishwa na kusababishwa na mgeni ambaye ni mwanadada aliyefika nyumbani kwao eneo la Mnadani jijini Dodoma. Mwananchi Digital imefika nyumbani kwao na kukutana na mama yake mzazi wa marehemu ambaye ni muuguzi wa hospitali ya St Gema hapa jijini Dodoma, ambaye anatueleza maswaibu na machungu ya kumpoteza mwanae ambaye alikuwa hajatimiza hata mwaka mmoja.
Naitwa Hawa Kirumbe Ng'enda, mzaliwa wa Kigoma, lakini naishi hapa hapa Dodoma.
Na pengine dadangu Hawa, nini hasa ambacho kimetokea? Kwa sababu Watanzania wana maneno ya kusikia tu, lakini tumesema tuje hapa nyumbani ili pengine tufahamu hasa ambacho kimetokea ni nini.
Mimi kwa kweli nimetoka hapa jana asubuhi nikaenda kazini na nilipaacha nyumbani tu katika mazingira mazuri, lakini nilipofika kazini nimefanya kazi zangu, akaja bodaboda. Yule boda alikuwa ameagizwa aje aniletee ujumbe, lakini akawa hana ujasiri wa kuniambia. Kwa hiyo akawa tu akikutana mimi anazunguka. Nikamuuliza umefuata nini? Ananiambia nimekuja kuona mgonjwa. Nikamwambia umekuja kuona mgonjwa saa hizi, mbona sio muda wa kuona wagonjwa? Akaniuliza nimechelewa? Nikamwambia sana. Saa hizi sio muda wa kuona wagonjwa, nitapambana na walinzi. Akaniambia sawa. Akawasha pikipiki akaondoka. Mimi nilikuwa naelekea kantini kunywa chai. Kwa hiyo nikaendelea kwenda kantini. Nilifika pale kantini nikaongea nao. Na nilikuwa naongea nao, nao pia walikuwa kuna maiti ilikuwa imekuja pale. Kwa hiyo ndo nikawa nawapa pole pia na yani na comfort, naambia poleni. Sasa hao watu maana ni watu ambao waga nawahudumia mimi. Waga nafanya kliniki ya sickle cell pale kazini kwangu. Sasa wale watu wamenani, nikamwona tena yule boda mazingira yale. Nikamwambia vipi, mbona unazunguka zunguka hapa? Akaniambia njoo nikwambie. Akanishika bega akawa ananitoa nje ya hospitali. Nikamwambia unanitoa nje ya hospitali unanipeleka wapi? Nipo kazini. Akaniambia njoo nikwambie. Akaniambia tena, nikamwambia tena nipo kazini. Akaniambia ana shida kidogo kuongea naye. Nikamwambia nimechelewa kazini. Alafu bado yani unanitoa huku haileti picha nzuri. Akanambia nyumbani kuna shida. Nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia jirani yako ana shida na wewe. Nikamwambia shida gani? Mwambie siwezi kutoka, nimechelewa leo kuingia kazini, siwezi kutoka. Akanambia kwako ndo kuna shida. Sasa alivyoniambia tu kwangu kuna shida, nikaanza tu kumfikiria mwanangu, nikamwambia mwanangu kapatwa na nini? Yule kaka hakunijibu. Machozi akaanza kumlenga, akawa anataka kama kulia. Mimi nikaanza kulia, nikamwambia mtoto kapatwa na nini? Hakuniambia. Nikamwambia mtoto kapatwa na nini? Hakuniambia. Nikawa nalia sana. Sasa nilipokuwa nalia, nikawa nimesharudi mle mazingira ya hospitali, nimefanya kazi zangu, akaja akanichukua, akanipeleka kwenye chumba, akaongea nao yule kaka. Na hata alivyoongea nao hawakuniambia. Administrator wetu tu akasema tumtafutieni hawa gari, arudi nyumbani aende kuangalia nyumbani kuna nini. Lakini katika hiyo yote nahisi walikuwa wameshajua kilichoendelea. Nikamwambia naombeni niwahi kwenda kumwangalia mtoto. Basi ile gari ilivyoorganiziwa, nilipopanda kwenye gari, kuna mdada nipo naye karibu sana kazini. Nikamgeukia nikamuuliza, mtoto wangu kapatwa na nini? Yule dada akanijibu kiujasiri akanambia, wewe ni mama, unatakiwa uwe mjasiri, unatakiwa una nguvu, mtoto hayuko sawa. Nikamwambia kapatwa na nini? Akaniambia kadumkia chooni. Nikalia sana, yani nikalia sana. Nikaja njia nzima nipo nalia hadi nafika hapa maeneo ya nyumbani nakuta watu wengi sana. Nikajua hichi sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Mtoto asubuhi nimemwacha ni mzima, nimempikia chakula, nikampa maelezo yule binti. Kwa hiyo nilipofika hapa tu ndani nimemkuta mwanangu kawekwa hapo kwenye kochi alishakufa. Watu wako pembeni wanalia, wanashangaa, wanaongea nje. Tukio la ajabu.
So ndo nilipofika nyumbani, yani kwenye kuuliza, kwa sababu mimi sijapata tena nafasi ya kuonana na yule binti yangu wa kazi, lakini ndo nilipowauliza wale watu, kwa maelezo yule binti anasema alikuja hapa mtu mwanamke amevaa Kiislamu, alipokuja akamwambia yule, mimi nimeagizwa na Daktari St. Gema, kuna mgonjwa tumpelekee chakula. Yule binti akamwambia sijaachiwa maelekezo yoyote yale na mama. Akamwambia ndo kaniagiza mimi, kuna mgonjwa tumwandalie chakula faster faster. Kwa hiyo akamshawishi sana yule binti, akampa hela. Alipompa hela yule binti akachukua mtoto anambeba mgongoni. Yule mtu akamwambia si umwache tu mtoto hapa, tambembeza. Akanambia mama alishaniambia nisimwachie mtoto mtu yoyote. Akamwambia niachie mimi ni mamake mdogo, nitambembeleza. Kwa hiyo yule binti akamwachia mtoto akaondoka. Sasa yule binti alivyoondoka, inavyoonekana hata yule mtu alimkuta alikuwa na kazi zake nyingine, yule binti sijui alikuwa anafua. Kwa alivyorudi akaingiza tu mzigo akaendelea na kufua. Hakuangalia yule mgeni aliyemwacha yupo, wala hakuangalia mtoto, akaendelea kufua. Alivyoendelea kufua, akamaliza kufua, sasa anarudisha mabeseni bafuni, anamkuta mtoto kwenye ndoo ya maji ashakufa. Kwa akafanya tu kumtoa akamweka kwenye kochi, akapiga kelele kuomba msaada nje. Mamangu,
Pole sana dada yangu.
nashukuru sana.
Na pengine umefanikiwa kufahamu pengine huyo dada ni nani ambaye alifanyika,
Sina uhakika lakini kuna mshukiwa. Sasa ndo taarifa nyingine za mshukiwa zipo kwa zipo wanazifanyia upelelezi mapolisi, lakini kuna mshukiwa. Yupo.
na pengine hali ya nyumbani ikoje, baba mzazi wa mtoto?
Kila mmoja yupo kwenye tafaruku. Hata baba yake yani ni kama haamini, yani yeye mwenyewe yani hili jambo ameshindwa kulipokea vizuri kwa kweli.
Na pengine umetuambia ulikuwa unatoka hospitali, ni hospitali gani pengine unafanya kazi? Na
Nafanya kazi St. Gema, hospitali ya wilaya ya Dodoma.
pole sana, poleni sana jamani.
Nashukuru. Nashukuru.
Na pengine kwa watu ungependa kufahamu ni mtoto wako wa kwanza.
Ndio, ni mtoto wangu wa kwanza. Na alikuwa na miezi 10 na nusu. Alikuwa bado mdogo, alikuwa ndo anasimama, anajiachia. Na hakuwa mtundu kiasi kwamba yani hata kama nikiwaza hata mtu akiniambia labda alienda kudumkia, yani labda alienda kwenye ndoo, hakuwa na utundu huo mwanangu. Hakuwa na utundu huo.
Poleni sana.
Nashukuru.
Na pengine hata majirani wanasema wamesema chochote pengine.
Majirani wanasema yule dada binti yangu wa kazi aliwaambia mtoto yupo na mgeni. Kwa hata yule dada alivyoenda huko kununua huko ndizi alipoagizwa, yule mtoto mwanangu alilia sana. Wenyewe wakajua tu si amesema yupo na mgeni ndani. Kwa nasikia mtoto alilia sana. Alilia sana. Basi.
Dokta, pengine la mwisho ambalo mimi ningependa nifahamu kutoka kwako, pengine ni wito wako au ujumbe kwa Tanzania, kwa sababu sisi sote ni jamii, sisi sote ni Watanzania. Mimi binafsi ni mwana Dodoma. Wito wako kwa Watanzania hasa kwa wanafamilia wenzako, kwa sababu sisi sote ni wanafamilia, sisi sote ni watu pamoja. Pengine kama una neno lolote la kuwaambia.
Sijui nisemeje, lakini yani haya yote yanatokea kwa sababu tunahangaika ili tuwalishe watoto wetu. Tunafanya kazi ili tuwalishe watoto. Lakini kama tungekuwa na uwezo, unaomba hata labda yani serikali labda ingesogeza muda wa wazazi kukaa na watoto afu ndo warudi kazini, ingependeza. Mtoto wangu ni mdogo sana, amekufa na miezi 10 na nusu. Hata mwaka hajatimiza. Yani sijui hata nisemeje kwa wananchi, sijui.
Lakini tu yani wamama wawe makini sana na watoto na watu wanaoingia na kutoka ndani ya nyumba zao. Wawe makini sana. Ni hilo tu.
Pole sana dada wangu.
Nashukuru.
Na pengine dada wa kazi alisema ni mtu ambaye alikuwa amemzoea, pengine mtu ambaye anamfahamu.
Hapana, hamfahamu, hajawahi kumuona. Lakini huyo mshukiwa mapolisi walivyomleta alikubali. Alianza kulia sana alivyomuona huyo mtu.
Aliyekubali alikuwa ni dada wa kazi.
Yani mdada wa kazi alianza kulia sana kwa uoga baada ya kumuona yule mtu, huyo mshukiwa, akaanza kulia sana.
Kwa hivyo alivyoulizwa akasema ndo mtu ambaye alikuwa
Sasa hayo mengine ndo polisi wanajua alikubali au kukubali, lakini alilia sana.
Poleni sana dada.
Nashukuru.